BMG pamoja daima.
Mimi Senyi Simon Ngaga naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Senyi Simon Ngaga naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa wilaya. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Senyi Simon Ngaga naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wewe ni tofauti sana, na lazima wewe uchukulie kwa unyeti wake. Maana yale mabadiliko mengine yaliyopita yaligusa takriban wilaya kama 50 hivi na madisi wapya 41. Wewe uteuzi wako umekuwa wa kwako peke yako. Kahamishwa DC wa Kwimba aliyekuwepo kapelekwa Chato, wewe ukatajwa peke yako kuletwa Kwimba kama DC mpya. Sasa si jambo dogo hiyo, haliwatokei watu wengi kwenye maisha. Kwa mimi ningekuomba hilo ulitafakari kwa undani sana, ili uweze kukaa vizuri unapokwenda kituo chako cha kazi. Lakini niseme tu kwamba Kwimba ni wilaya nzuri, ina fursa nyingi, lakini Kwimba ndio wilaya tunaporenki kimkoa, ndio wilaya ya 7 unapozungumzia maendeleo. Na hili nasema nikubebeshe hapa hapa. Kimaendeleo ndio wilaya ya mwisho kimkoa, tuna wilaya 7, ya 7 ndio Kwimba. Kwa una kazi ya kufanya. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo: ukusanyaji wa mapato, usimamizi wa rasilimali, usimamizi wa kazi za maendeleo. Watu wapo kule, na sera tokea ya chama chetu tokea wakati wa tano tunasema kuna vitu vya msingi kwa ajili ya maendeleo: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Watu wapo, ardhi ipo ya kutosha Kwimba, siasa safi ipo, ilani ipo. Huo ndio mwongozo. Dira ya maendeleo ya 2025 ipo, mkakati wa kuondoa umaskini upo, na mipango mingine yote. Kwa uende tu kuitafsiri. Lakini niseme vile vile katika usimamizi wa maendeleo Kwimba inahitaji msukumo kidogo. Watu wapo, utafanya nao kazi, chama kipo, halmashauri ipo, watendaji wapo, tutakutana huko. Lakini lingine niliseme tena leo, Kwimba nako kuna tatizo la mauaji ya kiushirikina. Yako maeneo mengi, lakini na Kwimba nako tuna matukio hayo, yamepungua sana, lakini lengo letu kama mkoa yasiwepo kabisa. Kwa hiyo nenda kalichukue hilo. Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliyepita alikuwa na vita vikali dhidi ya uharibifu wa mazingira. Katika kitu alichukiwa sana ni ukataji miti na uchomaji mikaa. Haikatazwi kuchoma mikaa, lazima ichomwe kwa mujibu wa sheria na taratibu, usije ukaenda kulegeza. Kuna watu, yule injinia mimi namjua kwa uruka yake, wameshangilia sana, Lakini kuna mambo ya msingi alikuwa anayasimamia. Yule bwana kule, unywaji na upishi wa gongo alikuwa kama anaumaliza sasa. Ni maeneo ambayo hutakiwi kwenda kulegeza. Utakutana, wewe ni mzoefu, mimi nakufahamu. Mimi nilikutangulia ukuu wa wilaya, lakini ulinikuta. Lakini uliacha historia kubwa kule Mbinga ya kimaendeleo. Kwa hiyo tunakutegemea na ujenge mshikamano mkubwa sana katika wilaya. Lakini kujenga mshikamano, Mheshimiwa Jaji hapa amesema mshikamano uliotukuka. Usije ukaenda wakakutishatisha na nini wakakulegeza ukaingia kwenye mishikamano ya hovyo. Sisi tupo, ni wajibu wetu kukusaidia. Lakini ningependa wakati huu nichukue fursa. DC wakati anaripoti pale Kwimba, vile vile kumetokea mabadiliko ya katibu tawala wa wilaya. Kwa hiyo nikutambulishe katibu tawala mpya wa wilaya ya Kwimba. Yeye ametoka wilaya ya Manyoni, wilaya ya Chemba, samani ndio huko huko. Wilaya ya Chemba, sasa amehamia wilaya ya Kwimba. Kwa hiyo unaingia na katibu tawala wako mpya, tunategemea wote mnakuja na nguvu mpya ya kuibadili ofisi hii, kuipeleka mbele zaidi. Wenzenu wameifikisha hapo, sasa nyinyi muipeleke kwenye hatua nyingine. Sisi kama mkoa tunawahakikishia kwamba tutawasaidia kama wajibu wetu unavyotaka, na wakati wote mtakapohisi mnahitaji msaada wetu, wala msisite, kwa sababu sisi kuwasaidia nyinyi sio hiari, ni sehemu ya wajibu wetu.
Kikubwa nitakachowaomba, naomba tuzidi kushirikiana, kwa sababu mimi naamini kabisa katika kushirikiana. Ukiwa mwenyewe huwezi ukafanya kitu chochote, lakini tukifanya kazi kwa umoja, naamini kabisa tutafanya kazi ambayo iko vizuri sana. Ili mkoa wa Mwanza uweze kufanya vizuri, naamini ni wilaya ambazo zipo kwenye mkoa huu inabidi zifanye vizuri. Na mimi kama Senyi siwezi kufanya nikiwa peke yangu. Kwa hiyo kikubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nazidi kuwaomba ushirikiano kutoka ngazi zote, viongozi wetu wa dini sitasahau, kwenye chama sitasahau, wote tufanye kazi kwa pamoja ili azma ambayo malengo yale ambayo Mheshimiwa Rais anayategemea basi tuweze kuyafikia. Nawashukuruni sana, nawapenda sana, karibuni Kwimba.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba wewe utakuwa mfano mzuri ambaye unamuelewa Mheshimiwa Rais kwa haraka zaidi. Maana Mheshimiwa Rais unaijua kasi yake, na wewe mwenyewe umejitaja kwamba ni mchezaji mzuri ambaye ulikuwa pembeni, sasa umeona mpira unavyopigwa. Kwa hiyo tutarajia utakuwa unarudisha ile mipira nyuma, ni kwenda mbele tu. Kulikuwa kuna kocha mmoja wa Pamba alikuwa anapenda kusema patarokota benyewe kunyavu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba tunaenda kuokota magoli mengi sana pale Kwimba CCM. Kwa hiyo tunakuomba, umeenda huko, tunategemea kwamba sehemu kubwa vijijini wakati 2015 watu wengi wa Tanzania bado kule wana hali duni. Kwa hiyo tunategemea karibu 70% wewe unaenda kutuletea maendeleo kule. Utatoa ushirikiano mzuri na utashiriki na wengine. Mheshimiwa Rais ameshaonyesha mwanga, kaishaonyesha dira ya nchi kwamba tunaelekea wapi. Tunategemea utamuelewa kwa urahisi zaidi ili tuweze kufika, na tunakutarajia kwamba utafanya kazi hiyo kwa bidii, na sisi tutakupa ushirikiano mzuri kama chama. Uende ukanadi ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Utekelezaji wa ilani utawasababishia wananchi kuendelea kupenda chama chao cha Mapinduzi, kupenda serikali yao. Baada ya kusema hayo, basi nakuombea uchape kazi, tukutane kazini. Karibu sana.
BMG pamoja daima.